Real Talk.
Karibu kwenye The Real Talk. Tunakutana tena hapa kuambiana yale yote ambayo yanatusibu, yale yote ambayo tunayasikia hapa na pale.
Mm.
Hiki ndio kijiwe chetu, hii ndo sehemu yetu. Kama leo jinsi tulivyo, yani kama hii ndo saluni yetu leo, matuko wote wanawake, kwani wanawake tunakuwaga tuna majambo yetu na tuna mazungumzo yetu ambayo najua hata wewe mwanamke unatutazama sasa hivi kutokea nyumbani utakuwa una relate.
Mm. Kabisa. Mm. Mpaka nimetamani ile wanawake na maendeleo, tufanye kazi tusonge, walelelelele wanawake.
Tufanye kazi tusonge, yelele yelele yelele, wanawake yelele. Karibu kwenye The Real Talk. Mimi naitwa Khadija Mzee.
Kaila Medi.
Tupo leo all the way from Mombasa, Kenya.
Mm. Mm. Mm.
Tupo na
Mm.
Mama Madikodiko.
ndio
Mwanamke jikoni.
na watu ambao wanalijua jiko, angalia, mashallah, nyama zipo.
Eh. Eh. Kuna sehemu tunafeli.
Unakuwaje? Tena hapo tunaonjaga, lakini roho tukunjue nafsi. Leo bwana, mada tunataka kuzungumzia kwamba je, ni kweli wanawake wa sasa hivi ama mabinti watoto wa kike wanapenda sherehe kuliko ndoa?
Mhm. Mm. Mm.
Ya, ni ukweli kabisa, kwa sababu utakuta mtu baada ya kuolewa anafanya vitu ambavyo havina thamani yoyote ama havitaongeza thamani yoyote katika ndoa yake.
Mm. Mm.
Kwa mfano, masend off, hizo sherehe sherehe nyingi baada ya ndoa ambazo zinafanywa.
Mm.
Sioni kama kuna thamani yoyote kwa kweli.
Okay.
Mm.
Ukisha kuolewa, mi naona ile ndoa tumeoana, umeolewa msichana, umemaliza, zile ni gharama zingine ambazo yani mi sioni kama zina msingi, hakuna maana yani.
Mm.
Na unaweza kuta labda, mi naangaliaga wazazi ama familia zetu, unaweza kuta mtoto maskini ya Mungu wala hataki hayo mambo makubwa, lakini mzazi wake atasema, yani wewe ndo mtoto wangu wa kwanza na kuozesha, nimechangia mashughuli ya watu wengi huko, wewe leo unataka kuolewa kimya kimya.
Mm. Mimi nimechangisha.
Yani unakuta mama yeye ndo anataka sherehe ili apate ile michango alochanga kwa wenzake na yeye kwake irudi.
Mm.
Mzazi ukishafanya sherehe ya mtoto wako, harusi, kwanza tunaanza na kitchen party, tunaenda sijui begi party, hizo process ambazo ziko. Hizo zote ambazo umefanya we mzazi, hapo lazima utarudisha zile hela zako ambao umetunza, ama kama we ni msichana umetunza, hapo lazima zitarudi.
Mm.
Na ukishamaliza, akishafunga ndoa mtoto akimaliza, hakuna ulazima wa kwamba mtoto wangu lazima nimfanyie kitu fulani, sijui nini, yani vitu vingi vingi havina maana, ni hasara tupu kwa kweli.
Okay.
Mi naongea kama mzazi kwa sababu mi pia na watoto, kwa sababu kama mimi nikiozesha nitafanya yale ambayo yanahusika, na ndoa ikishapita haina haja mambo mingi.
Mm.
Waislamu sasa si tunaga mambo chai maandazi, wani mambo yameisha.
Ubani.
Ndiyo, ndoa ikishapita, fanya reception yako, alika watu kadhaa, pengine kama mtoto anafanya kazi, waalike wafanyikazi wenzie, basi halafu jambo liishe.
Mm. Kuna nadharia ipo mitaani huko kwamba wasichana wa sasa hivi, zamani inawezekana wazazi wetu walikuwa pengine hamtumii gharama nyingi kwenye mandoa, maharusi, lakini sasa hivi msichana anaona ufahari wa kupata ile harusi anayoitaka yeye kuliko mafundisho kwamba umkarimu mwanaume, yani kuliko yale kwamba unajua sasa mimi naenda kuolewa, kwamba sasa sherehe ishapita, sasa kumkarimu mwanaume, sasa mume, kwamba huyu ndo tayari kashakuwa mwanaume wangu, natakiwa sasa ni adabu niwepo nazo, siwezi kutoka bila ruksa. Je, vijana wa sasa hivi ambao sisi mabinti sasa tunaangalia sana hiyo dunia ya sherehe ile kuliko sasa baadaye sasa ndo natakiwa sasa ndo ushakuwa mke wa mtu, tunafuatisha?
Unaona mambo kama hayo, yule mume kisha atakuja kuchoka.
Mm.
Ukifanya vitu kama hivyo, sana sana mwanamume anachoka kwa sababu anakuona interest yako yani haipo kabisa pale, unaona?
Mm. Mm.
So mi cha msingi na, yani cha msingi hapa ni mtu akishaolewa,
Mm.
yani vitu vingi aache basi. Yani ukishika mambo mengi kwamba nataka kushow off watu, una show off watu mpaka lini?
Mm.
Unamshow off nani kwanza?
Mm.
Hii mashow off mazee, mi sioni kama kuna yani sioni.
Haina impact yoyote.
Kwa sababu wewe ni kungwi, unakaa na mabinti, unazungumza nao, unawafundisha mafundisho ya ndoa.
Ndio.
Wale ambao labda wanataka kuingia kwenye ndoa, si ndio? Unawapa mafundisho ya ndoa.
Kabisa.
Na sana sana watu wanaambiana sasa hivi kwamba yule binti ameolewa, lakini sio kwamba alikuwa anaitaka ile ndoa, alikuwa tu anataka kuonekana na yeye ameolewa.
Kaolewa.
Yani ametoa kama ile gundu, sijui tuseme ndo anavyosema kwamba naye ameolewa, lakini sio kwamba kutokea mwanzo alikuwa anataka kuwa kwenye ile ndoa, kumtaka yule baba, kuishi naye, kuzaa watoto.
Mm. Mm.
Na ndoa za siku hizi ndivyo zilivyo. Tena tutasema ni 80%.
Mm.
80% watoto wengi wanataka uko kuolewa atoe ile ugundu, lakini hajui kama mtu anajitia hasad. Kwa sababu utakapofanya kitu kama kile unakaa miezi 3 ama mwezi. Kuna watoto wanakaa hata wiki moja
Umeachika.
Mm.
kwa waume, alafu mtu unasikia madiko liko kaachika. Sio show nzuri kitu cha kwanza kwa mzazi, sio show nzuri kwako wewe kama msichana, sio show nzuri kwa jamii.
Mm.
Na unapofundwa, unapoelezwa kwamba mkirimu mwanamume, mpikie, mfanye hivi, mfanye hivi. Hali kadhalika mwanaume pia anafaa na yeye aambiwe upande wa pili. Tusifunde tu wasichana peke yake, kwa sababu yule mwanamume naye pia anahitaji kujua kwamba hapa sasa hivi nimeingia kwenye ndoa, nitakata kwenda kwenye maboli hayo mipira, nitakata kwenda kwenye maskani, vijiweni, wapi, unaona? So huku kufunda pia lazima tufunde pande zote mbili. Tusimfunde Hadija tukamwacha Athmani.
Athumani.
Mm.
Yeah.
Na hiyo imekuwa nadhani ni mtihani. Unajua sisi watoto wa kike tukiwa tunakuwa, kuna namna utaambiwa usifanye hivyo au utakuja kuwa mke wa mtu baadaye.
Yeah.
Usifanye vile, lakini kwa mtoto wa kiume ni nadra sana kumkuta labda aambiwe labda osha vyombo, pika, labda hivi, kwa sababu at the end of the day kuna time itafikia na wewe sasa mkeo labda hayupo, ameumwa.
Tukiwa hapo kwenye kuosha vyombo, mi na watoto wawili wa kivulana na mtoto mmoja wa kisichana.
Mm. Mm.
Mtoto wangu wa kivulana hata niseme namwacha nyumbani mwezi mzima,
Mm.
atapika, atafagia, ataosha vyombo, ata nini, kwa sababu niliwalea hivyo.
Mm.
Na wote, hata mmoja amesomea mambo ya mapishi, yeye ni chef.
Mm.
So
Okay.
ni kasumba tu kwamba eti mtoto wa kiume sijui hafai kuosha vyombo, sijui mtoto wa kiume hafai kudeki. Haya, mimi ni mgonjwa na watoto wa kiume 10.
Haya, watakufaa nini?
Hmm.
Inakuwaje hapo?
Mtihani.
Lazima watoto wajue kwamba hapa lazima nibandike chai, mke wangu pia muonyeshe kwamba ukifika kule kuna mke. Mke pia kuna siku labda atashikika, especially wakati amejifungua.
Ndio.
Mm.
Akijifungua anahitaji maji ya moto, akijifungua anahitaji uji, akijifungua anahitaji chai ya moto, akijifungua anahitaji vitu vingi. Sasa lazima huyu mtoto wa kiume umfunze yale mambo tangia nyumbani. Sasa wewe ukimwachia mtoto wa kiume kwamba ni mtoto wa kiume asifanye, pia sio vizuri.
Kuna wakati hapa sasa hivi unakuta wadada ama sisi wanawake, unaona kabisa kwamba huyu kutokea kwenye mahusiano ya urafiki kwanza. Kwa sababu ndoa ni jambo ambalo sio kama zamani
Ndio.
Mm.
kwamba natafutiwa ama mimi nataka kuoa au kijana wetu amefika umri wa kuoa, tunamuona binti wa fulani atakufaa, mmekutana, haya tena inawezekana ndio siku ya kwanza unamuona yule mume wakati anakufunua nini
Kweli. Kweli
Kweli?
vile
kabisa.
Mm.
ile nguo ndo anakufunua kwa mara kwanza, ndo mnajua napo mara kwanza.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo hujui tabia yake, hujui. Lakini sasa hivi tuna ile nafasi ya kwamba unamfahamu fulani kwanza, unaongea naye, unamsikia kabisa, unaona kabisa huyu ninavyomtazama hawezi kuja kunisaidia hata kunikanda kipanda uso nikiumwa kweli, kwa sababu unamsikia tu kwenye maongezi yake.
Mm. Mhm. Mm.
Lakini mwanamke una ile shauku ya ndoa, unahisi wanawake tunapenda sana kuolewa kiasi kwamba tunasahau hata ile kwamba nahitaji mtu ambaye na mimi atanisaidia.
Kwa upande huu nitasema kwa upande mmoja ama mwingine, mtu lazima umjue kiundani mtu wako.
Mm.
Lazima, yani umjue kiundani kabisa, ujue kwamba nikimwambia Sumani hivi, tusiingie tu yani kiolela kwamba tunataka kuolewa, tunataka kuwa na bwana, sijui.
Mm.
Yani zile heka heka za kuolewa lazima uwe nazo mpaka umjue yule mtu vizuri.
Mm. Mm.
Yeah.
Sasa
Mi nimetamani, unajua ulivyosema hivyo kuhusiana na zamani ile mtu anachaguliwa mwanamke au mwanaume, nimetamani hata turudi kule.
kwa kweli mimi mwenyewe kwa umri wangu
Kwa hatua tuliofikia tunatamani kurudi kule, kwa sababu leo hii sisi wenyewe tunavyoenda fronti tutakutana na vijana tunaona
Tena utawapanga huyu wa kulipa kodi, huyu wa kununua bando, huyu wa kununua gesi, huyu wa kununua wa kulipa sijui, yani msururu.
msululu,
Siku hizi mnaisha maisha ya raha jamani.
Msululu unajikuta kweli.
Ila sisi kama ulivyosema Dija, mtu unafunikwa hivi kabisa nani kama ni kanga kama ni nini, maana zamani tulikuwa hatuvai hata.
Kanga hiyo au nini, veli lako
Alafu kama hivi sasa nyi wasichana eti ujipambe kama hivi. Ni usongo zamani hiyo sasa.
we unaonekana mwalimu.
Lakini sasa hivi watu wameshaamka, ni ulimwengu mwingine sasa hivi.
Najipamba.
Ulikuwa ukionekana yani huyu ndo ameshamaliza dunia. Na ndio hivyo hivyo ukisha nini umjui, yani umjui kabisa bwana, unakuja kumuona kama ana uso upande ana pua upande, basi utamwona hiyo siku. Billahi tena utamwona hiyo siku. Na we utampenda huko ndani.
Utampendea huko huko ndani.
Kama ni pua utainyosha, kama ni uso umekwenda upande pia utaunyosha wewe. Utajua vile utakavyofanya. Lakini sasa hivi wallahi muna raha.
Unataka turudi huko.
Tena muna raha sana. Sisi tulikuwa tukipitia maisha magumu sana. Tena kama ni mwari hamna eti sasa hivi unaona mwari anataka kwenda kuolewa, yeye anazunguruka huko, unampata bichi, unakwenda si unampata wapi, mara huyo amechomoka na gari lake amepita. Zamani unafundwa ndani miezi 3, kwanza unapeleka unyagoni, unachezewa siku 14 unakaa ndani kabisa.
Ndio maana kwa sababu pia kazi zilikuwa wanawake wengi walikuwa wafanyi kazi. Sasa hivi wanataka kumfunda Hadija miezi 3. Haya Wasafi kufanya kipindi cha kila siku atafanya saa ngapi?
Hilo nalo neno, hilo nalo neno ndo nimetangulia kusema sasa hivi mnaishi maisha mazuri.
Ndugu yangu.
Sisi tumepitia hell. Lakini kwa upande mmoja ama mwingine imetusaidia. Kwa sababu una stick na mwenzio, unakaa kwenye ndoa yako. Yani yale ya kwamba sasa hivi mpige mtoto wa mtu, mguse hivi tu, mwambie wewe sijui nini, utakiona kimbembe kabisa.
Unapelekwa polisi kwamba mwanamke anapigwa kwa upande wa kanga, wewe tena unamtia mabao.
Lakini marekebisho ya zamani ni kwamba hata mume akikueleza sasa hivi, ongea na mtoto tu, msichana, mume ukiongea naye, wewe sijui nini kwa sauti, unanifokea wewe, unanifokea, naenda kwetu. Alafu sisi wazazi ndio tunakarabisha. Kwa sababu mtoto akifokewa kule alafu akikwambia mama nimerudi nyumbani, kaa hapa, kwani kwenu uliua? Unaona hizo kauli tunazo sisi wa mama.
Hatuja kufukuza.
Sasa kwa wale wa mama wenzangu ama wale wazazi wenzangu, mtoto akirudi nyumbani, msichana, mjulie, pengine ni jambo dogo ama yeye ndiye alimkosa ama hata kama yule bwana ndiye mkosa, wakalishwe chini na watu wazima ambao wamekuzidi wewe mzazi, kwa sababu mzazi utapendelea mtoto wako.
Ndio.
Wakalishwe kama na bibi yao, kama na babu yao, shangazi yao, wakalishwe waelezwe. Lakini sasa wallahi sasa hivi mna raha sana.
Kama ingetokea nafasi ya kuchagua zama gani ungezaliwa, ungetamani kuwa kwenye zama hizi au zama hizo hizo?
Mimi zama zangu nazipenda. Kwa sababu sasa hivi watoto hawana hata heshima. Kwanza Gen Z, mama yangu. Gen Z, umwambie kitu.
Mtihani.
Umwambie kitu. Yaani ndani ya nyumba utaongea, ujisemeshe mwenyewe. Hata kama ni kijana basi wewe mwenzio mwangalie vizuri, sijui mwenzio katoka kwao mwangalie vizuri, sio mwenzio ana hivi na hivi na hivi, amezaliwa mtoto wa watu. Hata kujibu kitu mtu huyo anashika njia na kwenda. Kurudi na saa 6 usiku. Mtoto wa watu yupo ndani.
Yuko busy, kaenda kubeti, kaenda kuangalia mipira, kacheza sijui nini.
Sasa hivi mnaishi raha kwa kweli.
Kuna nadharia wanasema sisi ambao kwenye jamii ya Waislamu, watu wa pwani, wanasema wanaume zetu ni watu ambao wanajali. Kwa upande wa kikeni ni wanawake ambao wenye adabu sana, yani ndo ambao wanajua kumhendo mwanaume. Kuna ukweli juu ya hilo?
The Real Talk.
Watu wa mwambao tunavutia. Unaona kule kwetu Mombasa kuna msemo unasema hivi, kuingia Mombasa raha, lakini kutoka tabu.
Kwa sababu ya nini? Amepata mahaba ya Mombasa, amebembelezwa, amepetiwa petiwa, amepelekwa huku na huku, ameonyeshwa mji, sijui kufanyaje. Yaani anapenda, unaona? Kule ni wewe kuja hapa, wewe rudi huku. Yaani ile Kiswahili pia kile cha kumbembeleza mwanamume hamna, ni unaongea tu kama ambaye ni nani mgambo, unaongea kama jeshi, unaona?
Hakipo.
Lakini at least mwanamume ukimpa maneno mazuri, akifika Mombasa aitwe baby, aitwe habibi, aitwe ayuni, atasahau mpaka jina lake, mpaka kwao anasahau. Alafu unaambiwa wanawake wa mwambao mnaroga.
We.
Hamna kuroga, ni mapenzi tu.
Mashallah. Kwenye sherehe mimi nataka nikumbushie pia haya masuala ya masherehe mengi au machache inategemea na asili ya sehemu. Umeona mfano Zanzibar. Zanzibar wana chai saba.
Kweli?
Yaani sherehe zao ni sherehe mfululu. Ukisikia mambo ya mfululu, kule ndo sherehe.
Leo nini? Leo piko. Kesho sijui chai.
Yes, yani wanakuwa na sherehe nyingi za mwanamke akishaolewa. Na japo pia kuna kuwaga na kwamba ukiolewa mwanamwari mambo yanakuwa mazito zaidi.
Tena kubwa hata mwezi mzima.
Yani watu wanafanya sherehe hata mwezi mzima kwa sababu umeolewa mwari kabisa. Lakini kuna sehemu zingine ndugu yangu ukiolewa mmepatana vizuri, mmeelewana, mmeshafungishwa ndoa, tunawashukuru, nendeni kwa amani.
Ndio.
Hiyo ya mkeka hiyo. Hiyo ya mkeka hiyo.
Ya mkeka.
Ya mkeka jamani, haya umemkubali fulani, nimemkubali fulani.
Kaubani.
Kwanza hakuna hata kwa mahali mliokubaliana kwa sababu hakukuwa na mahari.
Kwa kweli.
Ni mmepatana, mmemalizana.
Sema kwa watu waliofikia.
Kwa kweli tungepata kimkeka mwali wangu.
Hamna bwana, nyi warembo wangu lazima Asumani afanye kazi.
Kule Mombasa kuna tamaduni za sherehe za harusi zikoje?
Kule kwanza huwa tunafanya hina party kwa mwanamume, halafu tunafanya begi party, halafu tunafanya kitchen party, halafu sasa ndo nikaha. Nikaha ikiisha, leo si ndo nikaha tumeoa pengine mchana, afu kesho reception. Tunamaliza, tunafunga. Sasa basi kama wewe ndo ngesha zako unazo huko, pengine kama ni mwari ameongera, basi tutafanya jiko fuka.
Okay.
Tunampikia mwari uji nini ile. Yaani ni mambo mengi ambayo yanafanyika, lakini sio haina vishindo vikubwa. Wanakuja mashangazi, wanakuja familia, tunapiga ngoma, tunamchezesha mwari tena pale, tunaonyesha ile hiyo alivyoongera ya.
Okay, kwa sasa hivi kwa sababu umekuwa na uzoefu wa muda mrefu, unadhani ni kwa nini ndoa nyingi za vijana hazidumu, yani hazikai muda mrefu? Sherehe imepita, ndoa ikikaa chali.
Sasa hivi vijana wana tamaa nyingi. Kwa mfano, ameingia kwa Adija. Adija anafanya Wasafi. Kaila wanabadilishana pengine magari, kitu kama hicho, wanaenda wenyewe auti zao wakipiga kwenye mitandao. Unajua mitandao siku hizi mamangu inadanganya.
Ndio.
Aya, leo unabadilisha gari la yule, leo unabadilisha gari la yule. Sasa yeye akiingia pale anaingia na tamaa kwamba Adija ana magari, Adija anafanya Wasafi, Adija na hivi, Kaila na hivi, Kaila na hivi. Sasa uhalisia unatokea pale mtakapoishi. Mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu kumevurugika.
Mtu anaanza kuona kumbe hata hela yenyewe hamna.
Yes. Ama pia wasichana, nyie wanaume nyie mna vizaazaa tami, muna vizaazaa nyie. Kazi yenu ni kuchukua leo kwa Jacob, Jacob anachukua, yani mnabadilishana kama ni magari, kama ni sijui manguo, kama ni yani kizaazaa, kizaazaa eka eka, ili mradi yule mtoto wa kike aanguke chali kabisa, aseme yeye nimekufa, nimeoza, nimepata mume mimi. Kumbe maskini hata
Hana moja.
hana hanani, akiungwama hafanani. Sasa hii tamaa ndio inakuingiza, unasema nimepata dume kweli kweli. Kumbe dume lenyewe maskini hata linalala bado kwa nyumba ya mama yake.
Dume suruali.
Anakupeleka kwenye BNB, anakodisha kwamba kwangu hapa. Anajisifia, unakuta huo ninio TV wall to wall, unasema mume ndiye. Ukifanya hivi kuna parking, unasema mume ndiye. Ukifanya hivi sijui, yani Mambo lele lele. Lakini sasa anza uhalisia ukiishi. Unaishi chumba cha mama hiki, cha kwako kile pale. Mbona inakuwaje sio vile? Sasa zile tamaa ndilo zinakuponza, unaingia kwenye ile ndoa akati sio yale maisha ya halisi. Kwa hivyo sasa hivi ni tamaa tu kwa kwenda mbele na fake life.
Una feki dada.
Tunakwambia fake it till you make it.
Fake it until you make it.
Una fake kwenye ndoa.
Kabisa.
Unadhani labda tukienda sasa kwenye upande ambao labda kipindi cha zamani wa mama zetu, bibi zetu walikuwa wana adabu zote pengine, au walikuwa na uvumilivu au ule kuvumilia vitu ambavyo nitaenda wapi? Sina pa kwenda, sina kazi, sina cha kufanya, nishakaa na mtu muda mrefu, ngoja tu niwe naye. Labda pengine hii ndio imepelekea wasichana wa sasa hivi tusiwe kwamba mimi nimemwona mama yangu, nimemwona bibi yangu alivumilia lakini hakuna alichokipata. Bora sasa hivi mimi hata basi sitaki hayo maisha kwa sababu bibi zangu, mama yangu sikuona wakifaidika nayo. Unadhani hiyo pia ni sababu nyingine ya wanawake wa sasa hivi au mabinti wa sasa hivi kuona kwamba mimi sitaki hayo mambo kwa sababu hata wazazi wangu wa kike hawakuwahi kufaidika nayo?
Wasichana siku hizi hamna subra. Ndio. Lazima uwe na subra. Yaani kama litazidi, kwa mfano, kupiga. Mi siendekezi mtoto wa kiume kumpiga mtoto wa kike. Siendekezi. Lakini kuna vitu vidogo vidogo kama nilivyotangulia kusema mwanzo. Jambo tu kidogo, labda amekwambia sijui umoshe viatu, mfulie nguo, sijui kufanyaje. Nimetia kucha zangu mimi, kucha zangu zitaharibika. Mimi sijui nimetengeneza nywele sijui. Unaona eh? Kule, yani kule kudeka ni kwa kijinga yani. Unaona? Halafu subra hamna siku hizi. Mioyo yenu ipo kama glass.
Subra imekuwa ngumu ndugu yangu, ukikaa unaona sijavumilia bado.
Kabisa.
Lakini unajua kwa nini tuna? Kwa sababu na mimi ni wa kike, lakini mimi ni mtu ambaye nina subra sana.
Ndio.
Ninaweza nikamvumilia mtu kwenye kweli.
Hadija ninavyokuona hivi.
Yaani umeona
Anayo.
Ana subra?
Anajitahidi. Yaani ukija ukiangalia kati yangu mimi na yeye
Hapo kwa kujitahidi sipataki, ana subra?
anayo.
Sawa.
Khadija, hiyo anayo. Mimi ndo mtihani kidogo.
Yaani mimi moyoni mwangu nawezekana nikaona ni huyu mtu ameniuzi, ameniuzi, lakini wakati mdau amenitext, ninachokiandika sio ninachokisikia moyoni mwangu. Moyoni mwangu natamani kumfanya kwamba ni wewe umeniuzi, hata nimtolee maneno makali, lakini nisitoe maneno makali. Na nadhani hiyo, lakini kuna muda mabinti wanaona kwamba hasa mama alivumilia kapata kitu gani? Tumezaliwa sisi ambao sisi tumezaliwa wenyewe, tumeanza kushikana mashati na baba zetu, tumeanza kushikana mashati na ndugu zetu, tunaonekana ni sio watu wa maana.
Ambao tumeona.
Mtu anaona sasa mimi nivumilie kitu gani?
Yaani kwa ujumla mami, ni subra, si uvumilivu. Subra. Yaani mimi nitakwamilia kwenye subra. Muwe na subra. Lakini kisha narudi nyuma. Kupiga.
Yani subra achana nayo.
Usichezee kipigo mtoto wa kike. Kabisa usichezee kipigo. Usikubali kupigwa mwili wako. Mwili wako ni wa kumstarehesha na kumburudisha.
Lakini sasa wao wanawake unasema tusikubali kupigwa. Ndio huyo ambaye mume wake kamkataza usifanye A, anaenda kuifanya ile ile A. Wakati wa hasira unamuona mwenzako ana hasira anagombeza, sasa nipige kama yeye mwanaume kweli.
Nipige unio
Sasa yeye ni mwanaume.
Hiyo sasa we kama mtoto wa kike upaswi kulitoa hilo neno katika mdomo wako. Kwa sababu mtoto wa kiume ana hasira. Atakubandika kikweli, akung'oe jino, Akung'oe meno mawili hapa mbele.
Atakuonyesha sasa uwana mume wake.
Sasa inakuwa ni sasa. Hamna kitu kama hicho. Ujue mtoto wa kiume ana hasira.
Kweli.
Wewe unapomjibu mtoto wa kiume, unataka kitu gani unamwambia nipige kama mwanaume kweli? Je, unataka kuonesha sio mwanaume? Ni mwanaume, ndio maana anakubandika. Na yeye ndo mnatafuta wenyewe. Ila narudi tena, mimi si support mwanamume kumpiga mwanamke, lakini tusiwapeleke wale wanaume mpaka mtu akainua mkono.
Mbona kuyatafuta?
Kuna wanaume wengine hasira zao unamtetesha hapa, anafungua mlango, anatoka anakwenda.
Anaondoka.
Ama anakwenda zake sebleni, anafungua TV, anaangalia, alafu anarudi, anakaa huko.
Mpaka ahakikishe ile hasira. Kila mtu ana hasira zake. Sasa wewe unaweza kumwambia mtu nipige kama mwanamume kweli kweli, unatarajia nini?
Sawa sawa. Anyways, tunatamani kuendelea kuongea hapa lakini time yetu inatukata.
Time imekwisha.
Na hiyo time unapotushika shati ndipo natupeleka moja kwa moja kwenye segment yetu ya My Story.
The Real Talk.
Kwenye My Story leo huyu anasema hello wadada. Tuko na mama pia.
Hello.
Anasema naombeni mnishauri. Mimi naishi na mwanaume hajanioa, lakini tushapewa baraka zote kutoka kwa wazazi. Mwanaume wangu ananihudumia vizuri tu, mimi na mtoto. Yaani tunakula vizuri, tunavaa vizuri. Sema shida ni moja tu, hataki kabisa nifanye kazi.
Ipi?
Yaani nikae ndani tu, na analeta kila kitu ndani, mpaka mboga zinawekwa kwenye friji, lakini mimi huwa nafanya biashara zangu kwa siri. Vipi, ni vibaya au nyie mnanishauri vipi?
Huyo mzazi wake kwanza amempaje baraka? Anaishi naye, amemuoa?
Kiholela.
Sasa hajamuoa vipi? Alafu wewe unataka ushauri. Unataka ushauri gani? Kwanza rudi. Rudi huko ulikotoka. Alafu ndo tu. Lakini mimi kwa upande mmoja ama mwingine, kwa ushauri wangu ambao nitamwambia hivi, kazungumze na wazazi wako wakuozeshe huyo bwana, halafu sasa urudi tena tukushauri.
Kwa kweli
Sema hii tatizo ambayo kwa sababu kama mtu tayari hamkuoana,
anapata wapi mamlaka ya kukwambia usifanye kazi?
ya kusema kwamba usifanye kazi alafu na wewe kwa jinsi inavyoonekana mwanamke kama karidhika kwamba kwa sababu analetewa kila kitu ndani mpaka mboga sijui nini na mtoto.
Naona kubali. Na washapata na mtoto pamoja.
Mi waga sielewagi kama tayari mshapata mtoto mnakaa pamoja, kwa nini msioane?
Huo ni utumwa. Ni utumwa huo. Unaitwa utumwa, slavery. Mimi sikubali mwanamke kufanywa, mwanamke yoyote yule ambaye unatutazama sasa hivi, usikubali kuwa mtumwa.
Kamaliza mama hapa.
Huo ni utumwa kwa sababu mtu atakuacha, atakuwekaje tu ndani? Kwani we pazia? We TV?
Jamani, sio sawa.
Hapana, lazima uchachamae. Sasa hivi maisha ni magumu. Ulete moja na mimi nilete mbili, ulete tatu na mimi nilete nne, tukiunganisha tunasonga mbele. Lakini kama wewe hutaki mimi nifanye kazi, hutaki sijui, mimi hata simuelewi dada, yani pia amenivuruga.
Haya, kwa wewe ambaye una story, una mkasa, unataka kushare na sisi hapa, unataka kupata ushauri pia kutoka kwa Wananzengo, sisi hiyo ndio kazi yetu. Tutumie ujumbe mfupi kupitia 0689 457706. Usipige simu, tuma tu ujumbe mfupi, iwe kawaida ama kwa WhatsApp. Sisi tutapita nao, tutausoma pale. Lakini kwa wewe ambaye unaona jamani, mimi nataka niwatafute tu moja kwa moja kupitia mitandao yenu ya kijamii, unaweza ukaingia pale Instagram @therealtalktz, ukaingia DM ukatuandikia ndugu yangu yanayokusibu. Lakini kwa wewe ambaye unatumia TikTok, unaweza pia kuingia kwenye TikTok ya @therealtalktz, ukatuandikia pale, tutapita nao kama ulivyo.
Sawa, tunapata maswali mengi sana wakati mwingine uko kwenye ma Instagram, Kaila nguo yako umenunua wapi, umevalishwa na nani? Majibu ni mepesi sana jamani. Nenda pale na store, wanapatikana Sinza Wanyama, unapata nguo zote. Sisi unatuonaga kila siku tukija mbele ya TV yako tunabadilika. Leo tuko na mini skirt, kesho tuko na baibui, kesho kutwa tuko na abaya, kesho kutwa tunakuja kiumeume, kihip hop.
Umeona kama leo tupo, unaelewa.
Mmependeza.
Hii ni
Asante.
Uko Mombasa ukisikia kama kuna mtu anataka kuposa, sisi tupo hapa.
Una miaka mingapi mama?
Umri kidogo umechangamka.
Umechangamka. Mbona tusije kuposea tu? Tusije kuposea tu.
Anataka kukupa mwanae sasa.
Mimi na mtoto tena wawili, naposea huku naposea huku.
Wewe twende zetu tukaishi zetu Mombasa, ushoga utanoga vipi? Tumeolewa ukoo mmoja.
Yaani kutakuwa na kizaazaa. Eka eka.
Wote watangazaji, maanake sisi watangazaji, mama yetu mwenye mamkwe mtangazaji
Nakwambia.
Mtangazaji, basi
Eka
Coco FM.
pambe.
eka.
Basi sawa, mi kutoka Morogoro, bibia huku yuko Kigamboni tu hapa posta milango iwazi.
Basi haya.
Sawa, umeona sasa nguo hizi zote zinaweza kukupatia mkwe. Shauri zako.
Kaa hapo tulia.
Ehe, nenda pale Naiso, unaweza ukatembea katika mitandao ya kijamii, andika Naisto, kauliza maswali, nataka hii nguo inakuwaje mimi mwili wangu, na ushauri wakati mwingine jinsi gani ya ku dress code fulani fulani hivi kwamba je, mwili wangu mimi naweza nikavaa nguo fulani ikanipendeza ama vipi. Yote hayo wanakufanyia. Lakini ukitoka zako hapo sasa, mwanamke kujipamba, nenda pale Zuhurati atakufanyia makeup nzuri, atakusuka vizuri. Ukitoka pale unakuwa mcharo, mtoto mzuri kabisa. Lakini pia napo unaweza ukatembea katika mitandao yake ya kijamii, utaandika Zuhurati Beauty, si ndio bidada? Ehe, mjini Instagram utaona makeup zote ambazo alizowahi kutufanyia sisi watu wengine na ukaridhika nayo.
Ndio.
Unajua swala la makeup ni swala sensitive kidogo.
Kabisa.
Woko
Uso jamani.
Reception.
reception.
Hii ndo welcome. Watu wanasema una welcome face. Welcoming hii hapa.
Umeona bibia Zuhurati kwa ile pua anaichonga, macho kama ni yatanyoka, kila kitu.
Unataka ya paka unapewa. Anyways, asante sana kwa kuendelea kutufuatilia na endelea kutufuatilia kupitia peji zetu mbalimbali. Asante kwa kuwa nasi. Mimi naitwa Khadija Mzee.
Kaila Medi.
Mama Madiko Diko.
Till next time.
The Real Talk every Wednesday, 9 p.m. only on Wasafi TV.